Jana usiku pamezuka moto mkali kabisa ambao umesababisha hasara kubwa katika soko la Kariakoo jijini Dar es Salaam. Moto ambao umeanza kuanzia mida ya saa 3 hivi, na tumeshuhudia video ambazo zimeonyesha baadhi ya wafanyabiashara wakiwa hawaamini wanachokiona. Baadhi ya wafanyabiashara wamepoteza kila kitu ambacho kilikuwepo katika jengo lililokuwa linaungua hapo Kariakoo jana. Kiukweli moto ulikuwa mkubwa sana, juhudi za kuuzima zimefanyika. Of course wamefanikisha kuuzima, mpaka sasa hivi tunaona kwamba moto hauendelei tena, lakini hasara ni kubwa mno ambayo imetokea. Na mpaka sasa hakuna ripoti ya maafa yoyote, lakini kikubwa tu ni kuharibika kwa mali za wafanyabiashara mbalimbali ambao sasa hivi kwa kweli hawaamini kwamba wanaanza upya ama wamepoteza kila kitu kilichokuwepo. Sasa leo asubuhi Waziri Mkuu Mheshimiwa Kasim Majaliwa amefika pale sokoni kwenda kujionea kinachoendelea, na alipofika hapo ameipa siku 7 za awali tume aliyoiunda kuchunguza chanzo cha moto katika soko hilo la kimataifa ili kubaini nini kimesababisha au nani kasababisha moto huo. Mpaka sasa sababu haijulikani. Ametoa kauli hiyo alipokuwa anaongea na wafanyabiashara na wakazi wa eneo la Kariakoo baada ya kukagua hatua zinazoendelea kuchukuliwa kudhibiti moto huo jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa kamati iliyoundwa ambayo itafanya kazi na kamati ya ulinzi na usalama iliyoanza kufanya kazi chini ya mkuu wa mkoa huo itajumuisha ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Rais TAMISEMI, ofisi ya Waziri Mkuu ambayo itawakilishwa na mkurugenzi wa maafa. Wengine ni vyombo vya ulinzi na usalama ikijumuisha jeshi la wananchi, jeshi la polisi, zimamoto pamoja na taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa. Pia Waziri Mkuu alizitaja wakala wa majengo, shirika la umeme TANESCO, mwanasheria mkuu wa serikali pamoja na mkurugenzi wa mashtaka DPP. Endapo itagundulika kama kuna mtu alihusika kwa namna moja au nyingine, hatua kali za kisheria zitachukuliwa moja kwa moja. Kitendo cha kuungua kwa soko hili la miaka chungu mzima lazima kuwe na uchunguzi wa kina, kwa nini leo lishike moto, amesema Waziri Mkuu. Aidha, Waziri Mkuu amewataka wafanyabiashara katika soko hilo wawe watulivu wakati serikali inafanya kazi yake ya kujua chanzo cha moto huo, na amewahakikishia usalama wa mali zilizo ndani ya soko hilo. Waziri Mkuu pia aliwataka wafanyabiashara kutoingia ndani ya soko hilo katika kipindi hiki ambacho udhibiti unaendelea hadi pale timu zilizoundwa zitakapojiridhisha na utulivu na kufanya sensa watu wenye mali kuingia mmoja baada ya mwingine ili wakatoa vitu walivyoviacha. Tunachoshukuru, kule chini shimoni hakuna moto, mali zote zinalindwa. Msiwe na mashaka, milango yote imefungwa na makamanda wako ndani na nje wanalinda, mali zote zimehifadhiwa. Msiwe na mashaka, aliwahakikishia. Kadhalika, Waziri Mkuu amewaahidi wafanyabiashara hao kuwa serikali itaongea na mabenki yaliyowakopesha wafanyabiashara waliounguliwa na mali zao kuongezea muda wa kulipa mikopo yao baada ya kuunguliwa. Tume itapata taarifa za kila mmoja mwenye mkopo rasmi kwenye taasisi. Kwa hiyo ni taarifa ambayo kikweli pengine inaweza ikawapa moyo kidogo wafanyabiashara ambao wamepoteza mali zao, kwa sababu wengine wamesikika wakisema kwamba walikopa benki, kwa hiyo sasa wanarejeshaje hiyo mikopo? Kwa hiyo habari ndio hiyo, na hiyo tume imepewa siku 10. Pole sana kwa wafanyabiashara ambao kwa kweli wamepoteza mali na vile vile kupoteza matumaini ya biashara zao.